Gũkorwo gwakwa nĩ Mwathani. Wow, Eliza Mugo TV. Kwa majina ni Kanzura Gakenia au Mc Gakenia. TikTok utanipata pale Mc Gakenia, YouTube Kanzura Gakenia. Welcome. Nataka kusema siku ya leo nina furaha kubwa nikitaka kuongea na wamama wenzangu na kuongelesha waume tunaopenda. Hey. Bila mume wewe sio mke. Ni lazima ufurahie kuwa na mume. Ni kwa sababu kama kuna kitu ya maana Mungu alitupatia sisi wamama ni kuwa na waume. Nataka kusemaje? Mume aheshimiwe. Nataka kusemaje? Mke apendwe. Pale nataka kusema nini? Ndoa bila heshima iwezi kadumu. Naomba aje ama naongelesha nini asubuhi ya leo mimi Gakenia? Ni vizuri kuwa na furaha wakati wowote. Mume akitoka kazi, mke wacha akiingia, mkaribishe vizuri, muulize umeshindaje, akae chini, muongee, usimraki na kumwambia wewe unajua watoto wangu walifukuzwa shule. Huku sijui landlord alikuwa hapa. No. Mkaribishe, jua ameshinda namna gani, mwambie karibu nyumbani, mpe tu maji aoge, mpe kachai. Na hata kama uko na pesa ya chai, chemsha tu maji, weka kwa kikombe pale. Shukuru Mungu kwanza, mwambie wacha tushukuru Mungu kwa kukulinda na kukuleta salama, nami umenipata nikiwa salama. Ni kwa sababu gani? Mke mwenye hekima ndio hujenga nyumba. Kitabu cha Methali 14 inasema kwamba mume mwenye hekima, mutumia mugi ni gwakakaga, lakini mpumbavu anabomoa na mikono yake. So mdomo wako mama unaweza bomoa, mdomo wako unaweza jenga. So mume akija, especially wanaume wanapitanga na mambo mengi sana huko nje. Amengojewa na kanjo, amengojewa na askari kwa barabara, ndio huyo. Kila mtu yote anaangalia mwanaume. We nawe mama, usipoongeleza huyo mume vizuri atakapofika nyumbani, kusema ukweli, ni wapi atapata amani? Wacha nikwambie. Mama mmoja nilikutana naye akaniambia, wangu atosheki, wangu sijui nini. Wacha nikwambie, waume wanatosheka. Lakini kama anafika kwako ni kelele, huko hatarudi. Mwingine akaniambia mpango wa kando. Nataka kuwauliza swali moja tu, sio mbili. Mpango wa ndani na wa nje ni gani strong? Mapenzi ya nje na ya ndani ni gani iko na nguvu? Mapenzi ya ndani ndio iko na nguvu, sababu hata huyo mwanaume atembee atembee, lazima atarudi kwako. Wewe ndio mwisho. Akifika mkaribishe, mpende, muombee. Huwezi ukanyang'anywa mume wako na mpango wa nje. Angalia mume wako vizuri. Nawe mume, siwezi nikasahau, penda mke wako. Nataka nikwambie hivi, ulipomuoa akiwa kasichana, titi ilikuwa ime, lakini alipokuzalia mtoto, so ni lazima uwe ukijua kwamba hata kabla ulimjua akiwa msichana, ukiona ameanza kuzeeka usimchukie, mpende vile halivyo. Hali hubadilika, mpende. Ukikuta mama ako na ile moods, wa mama saa ingine kwa mwezi, wazee tusameheni. Saa ingine sisi ukasirika hovyo hovyo, hatujakosewa na mtu. Unaweza fika ukute huyu mama amenuna, ana ubaya. Gonga gonga yeye kwa mabega, umuulize bei umeshindaje? My dear, uko salama? Hapa umemwamsha. So usikasirike. Chekeni. Mtakapoendelea na kicheko kwa boma lenu, hakuna vita. Na kama umekasirika, usifanye hasira ifike jioni. Na usifanye mume wako aende kazi kama mumekosana. Ongeeni, zungumzaneni, muelewane. Na sitaki kusahau watoto nikifika hapo kwa wamama na wazee. Mtoto apewe nafasi. Msinyimie mtoto dakika 2. Sasa leo hata siwaambii 5, 2. Ni kwa sababu shughuli imekuwa nyingi. Mpatie 2 tu muulize. Si mmefunga shule kama saa hii wamefunga shule wako manyumbani. Muulize alisomaje? Ni masomo gani alisikia inamuingia? Akueleze. Na unaweza kutamani kuwa nini? Wacha mtoto wako awe rafiki ndio uweze kumsaidia. Tutaendelea kuongea. When you follow my channel, ukiendelea kufollow my historia, utaona mimi pale mwanzo nilinyimwa nafasi na mzazi. Na ndio sababu sisahau kusema watoto wapewe nafasi. Sisi tutaendelea. Si Mungu awabariki sana. Na msisahau kunisupport. 07 02 03 35 16. Ndio nifikie wengi. Msipo ni support kusema ukweli, sasa nitasonga aje? Si muni support.
Tuendelee sawa. Na wewe nothoni, una dawa unataka kwenda kupeleka mali, niite niwe MC kwako. Hallelujah. God bless you. God bless you. Kansela Gakenia, ninawapenda. Mwah. Wa.